Pale si yetu huwa nasikiliza tu kwenye mitandao kwanza.
Ah, pale huwa uendi.
Pale nakwenda.
Unanichanganya Gani sasa?
Pale pachafu.
Wazee gani hao?
Unatambua kijana, mimi nimekasirika kweli.
Wewe sema ukweli.
Usio kama ndengeleko ndengeleko.
Ehe. Yanga kapoteza kule Zanzibar. Wewe utajisikiaje?
Hapa yani sitakamatika mwanangu na wenzangu hao.
Umekubali kwamba
bila bure sisi tujaze.
Sasa kweli Sasa mzee wangu kweli Zanzibar mtaenda maana kuna nauli.
ndio unataka hivyo? Tutakwenda.
Mzee. Kumbe hawa Wazaramo. Hawa Simba Wazaramo kumbe. Bure. Yaani kwa nini huwa mnaomba bure?
Hivi wanayanga wenzangu huyu anazungumza nini? Mbona simuelewi?
Ni Wazaramo kumbe hawa. Ndio maana wana mambo mengi pale. Nimekuelewa.
Kumbe ulikuwa ulijui?
Ndio nimeshtuka zaidi. Hauna namba 5 inaita kawaida hii. Wacha. Bwana, niko na mzee wangu hapa kulia kwangu hapa, atajitambulisha anaitwa nani na ni shabiki wa timu gani mzee wangu? Shikamoo.
Marhaba.
Kwema?
Kwema.
Mzee wangu mbona hivyo? Vipi?
Nimesumuka kutokana na maneno ya huyu kijana. Mazungumzo aliyozungumza huyu mwana mheshimiwa mazuri sana. Ila kuna sehemu kapotea.
Ndio.
Swala kunambia mimi. Umemuuliza vizuri. Je, huko Zanzibar kwa mama yenu utakwenda?
Sio yeye kwenda.
Bwana,
Nimemuuliza kwamba mashabiki wa Yanga watakwenda, sio yeye.
Akasemaje?
Akasema mashabiki wa Yanga ni wazito kwenda uwanjani.
Kwa nini? Wakati mimi mwenyewe na matarajio kwenda na wengi tutakwenda. Bwana. Tutakwenda.
Mzee wangu, kumekuwa kuna kasumba ya kusema kwamba ili Yanga wajaze uwanja lazima wao wenyewe waombe kuwekewa bure. Ila ukisema kwa kiingilio hawaingii. Unaliamini hilo?
Hilo swala miaka na miaka bwana. Hivi nyinyi hamjue ofa? Kijana.
Lipo kumbe.
Hamjui ofa?
Kumbe ni ofa.
Au na wewe kijana huwa unatumwa na hao wazee?
Wazee gani sasa? Wazee gani hao?
Unatambua kijana, mimi nimekasirika kweli.
Wewe sema ukweli.
Usio kama ndengeleko ndengeleko. Sababu hao ndengeleko nao wanachafua kwenye klabu ya Yanga.
Wanachafua nini?
Wanatuchafua vibaya sana.
Mzee wangu hujanijibu, lakini ni kweli kwamba nyewe bila bure hamjai?
Kwani hiyo bure huyo Simba hajaingia pale?
Mimi hujanijibu bado mzee wangu. Kweli kwamba bila bure hamjai?
Tunajaa.
Umenielewa lakini?
Tunajaa.
Kama kipindi gani, kwenye mechi gani?
Miaka yote sisi tunajaza uwanja.
Maana mechi ya mwisho hapa, mara ya mwisho nimewasikia wana Yanga wanamuomba boss kwamba tunaomba uweke bure, na akawekea bure na kweli wakajaza.
Tulishinda?
Mlishinda. Lakini mechi kabla ya hiyo ambayo haikuwa bure hamkujaza.
Wewe uliwahi kwenda?
Nilienda zote Uwanjani.
Uliwahi kwenda? Au ndio wewe tu mnazungumza nje tu, mule ndani uingie?
Mzee wangu ungenijibu kwanza.
Unaingiaga wewe uingie?
Ungenijibu kwanza.
Haya, nimekubali.
Umekubali kwamba
bila bure sisi tujaze.
Sasa kweli Sasa mzee wangu kweli Zanzibar mtaenda, maana kuna nauli.
ndio unataka hivyo? Tutakwenda baba.
Kule kuna nauli kule.
Mbona hutaki kunielewa kijana?
Kule nauli 70,000 mzee wangu.
70 sio pesa hiyo. Mimi na uwezo wa kuingia na wazee pale nao naomba hata panda.
Sasa kwa nini muombe bure? Mimi nina swali hilo. Kwa nini huwa mnaomba bure? Yaani kwa nini huwa mnaomba bure?
Hivi wanayanga wenzangu huyu anazungumza nini? Mbona simuelewi?
Wana Yanga wanakusikiliza. Hilo ni tatizo ambalo linatakiwa lijibiwe. Yanga imechukua ubingwa mara 4 mfululizo, ina makombe 11 kwa jumla.
Naam. Unalijua hilo?
Nalifahamu, lakini bado haijawashawishi kujaza uwanja wa kutumia pesa zenu. Kwa nini?
Wewe unatafakari nini hapa? Kama mimi ninajaza uwanja kupitia njia ya bure.
Mjibu kwanza.
Na mimi nakuuliza mheshimiwa. Wewe unatafakari nini hapa?
Nijibu afu nitakujibu.
Mimi nimekubali.
Au umekubali nini?
Kama mimi mtoto wa kike nimemkosea mume wangu, na mimi wewe ndio nakubalia haya, mimi nimekubali kuingiza bure.
Yaani bado hujanijibu, hujanijibu bado.
Na supu bure.
Una ubingwa mara 8 mfululizo, makombe 8 ya ligi kuu, si ndio, pamoja na FA.
Naam.
Na hapo una ngao 3, jumla makombe 11.
Naam. Unalijua?
Havijawatosha kuwashawishi kwenda uwanjani?
Unalijua hilo?
Mzee wangu nijibu basi.
Hilo unalijua kumbe. Yote nimekubali.
Hivyo havijawatosha kuingia uwanjani?
Vinatosha.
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 Kwa nini huwa mnahitaji mfanyiwe bure ndio mjaze uwanja? Yaani hili ni swali linalosumbua kidogo.
Ile yani kama masha, yani kwa maanisha kwamba hata wachezaji wetu wakati wanapoingia uwanjani, yale makelele tunawapa munkali.
Lakini kwa nini starehe isiwe gharama kwenu?
Isiwe gharama. Hivi wewe unapotoa pesa ile cha bure na cha bure na hiyo cha pesa, bora nini?
Bora cha pesa kwanza kina kwa kina.
Mimi mlala hoi, nitaingiaje pale nikaone vijana wangu?
Mzee wangu wewe Zanzibar uendi mzee wangu.
Mimi nitakwenda. Nitakwenda.
Sitegemei kuona Zanzibar.
Mimi nitakwenda.
Sasa umesema mlala hoi kwenda pale, kwa nini usiwekee bure Zanzibar?
Nimeshajiandaa tayari.
Zanzibar umejiandaa.
Mimi tayari nimeshajiandaa.
Ila hapa pa bure
Pale si yetu huwa nasikiliza tu kwenye mitandao kwanza.
Pale huwa uendi.
Pale nakwenda.
Unanichanganya Pachafu vipi?
Pale pachafu. Unielewe kijana, nikizungumza pachafu unielewe hivi.
Ndio.
Pale kwangu mimi pachafu, kwangu mimi tu, kwangu mimi peke yangu.
Wewe kama shabiki wa Yanga wewe hapa, si ndio? Lakini kwa wengine kwao watajua wao, ila kwako wewe pachafu, ndio maana
peke yangu pachafu.
Haujawahi kwenda kabisa?
Siendi.
Mimi natamani ndio kuna uchafu gani pale?
Siwezi kukutambulisha hii kijana. Kama unanielewa kijana.
Basi lazima Mike unieleweshe kuna uchafu gani pale.
Tutaonana siku ya
Basi tuongee kwanza mzee wangu. Pana uchafu gani pale?
Hapana uchafu, nikwambia watu wengi hapa utanibeba jeneza kupeleka Mtwara.
Hata kupeleki Mtwara.
Hii taratibu ambia hao ndengelee kwao.
Ipi hiyo?
Lakini mimi kwangu mimi pale na huwa naambiaga timu siwezi kuipe.
Toke kwenye kule kukutishia ule uwanja, achana nao kwa sababu ulishahama tayari pale. Simba vipi anatoka kwenye uwanja mchafu?
Mimi haya mazungumzo aliya kanazungumza mwenzangu kunichamba chamba mie.
Haja kuchamba bwana mzee wangu.
Kanichafua.
Bwana hujasema.
Wakati kidogo kutokana na uzoefu wa yule mwenzangu. Si tunachezea hapa.
Ndio.
Tunakipiga hapa.
Pale ndio.
Mategemeo ninayo.
Wao Simba sio wewe sasa.
Ndio huyo namzungumzia.
Ndio.
Simba huyo huyo. Ana uzoefu kidogo kwa michezo hii.
Michezo hii.
Ngoja. Pale mwenzangu nafasi hiyo anaweza akawa naye, na mimi kule nafasi ninayo, lakini ya kutoka nje wala fitira wale ndugu zangu.
Simba hao.
Sio Simba peke yake. Huku tunako kwenda. Wana fitina.
Yaani kwamba kwa hapa nyumbani matokeo mnaweza mkapata.
Safi kabisa.
Kwenda kule kwao.
Hapa tubanduke.
Ule mtihani.
Mtihani huo. Huu mtihani.
Nakuelewa.
Umeshanielewa?
Hapa nakuelewa. Kule kwao figisu nyingi.
Hatubanduki.
Akushikiki kule.
Hatubanduki.
Ila Zanzibar hatoki mtu.
Hatoki mtu.
Easy.
Mbili.
Ngoja mzee wangu, umezionea wapi hizo?
Ukiniuliza mambo mengi tafadhali.
Wewe usimwogope mtu bwana, umezionea wapi? Usiniambie.
Nitakuwa kesho sifiki hapa.
Asa nani akuzuia usifike?
Bwana mimi hapa nimeshafikia.
Hatujamaliza bwana. Unaogopa nini mzee wangu? Kwa unafikiri kuna mtu atakukamata? Niambie hizi
Hapa kuna kuzidiana. Kuna wazee hapa nao. Kuna vijana hapa hapa. Bwana, sababu nikikwamba hivyo sio kwamba mimi naogopa.
Ni kweli. Wewe mtu mzima.
Mimi mtu mzima.
Umeshaona vingi.
Nimeshaona vingi.
Umeshazungumza vingi pia.
Acha bwana, enzi ya Msondo na Sikinde. We niache.
Msondo na Sikinde mzee wangu. Nimezikuta kute.
Kwa hivi kijana, ngoja niwahi kibaruani.
Ngoja kwanza.
Wewe ulikuwa unataka kwamba umeniuliza je, Zanzibar utapenya? Nikakwambia hizi Swala la Simba je, nikakwambia naye veve anapiga.
mbili.
Lakini huku tunako kwenda Mtihani mkubwa.
ndo mtihani. Hebu kwanza nikumbushe jina nani vile?
Mimi naitwa Rashid Juma Rupango kutoka Kiburugwa bwana.
Rashid Juma Rupango.
Kutoka kituo cha yani kile tawi la Mbagala Kiburugwa Maturubai polisi.
Maturubai.
Naam.
Kutoka Kizuiani kwa mbele.
Naam.
Wacha wewe.
Wewe mtangaleko na wewe. Mimi
Ngoja kwanza sasa. Kwa lazima unisingizie kabila ndio uondoke. Hatujamaliza bado. Simba wanasema ya kwamba nyie mna mechi ngumu kuliko wao.
Hii ni propaganda, weza kukwambia hivi bwana, sisi wote tuna mechi ngumu. Hivi kweli ana akili, huyu ni mtoto mdogo. Yeye hana mechi ngumu.
Anayo pia. Kama wanaisahau ya kwao. Kama wanaisahau ya kwao.
Ukawe unalielewa kwamba na wao wana mechi ngumu.
Ndio.
Hapa kuna kumcheka mwenzie, kitu hicho futa.
Hakuna kumcheka mwenzie.
Hakuna kumcheka mwenzio. Tuko kwenye mechi ngumu.
Hivi Kwa mfano mzee wangu ndo Yanga kapoteza kule Zanzibar, wewe utajisikiaje?
mtihani mkubwa. Hapa yani sitakamatika mwanangu na wenzangu hao.
Hautakamatika?
Hapa. Nasema hivi ndugu zangu hapa, sijui mimi nitaingilia mlango gani, sijui kuelekea Mbagala.
Kwa nini sasa?
Mitihani hiyo.
Nakuja kutembea kumbe jirani. Nakuja kutembelea pale.
Nitembelee.
Ili tujue kwamba mmepoteza poteza. Kwani utaumia sana?
Nitaumia sana.
Wewe unaonekana unajitapa
sana. Kwa wale wataniumiza watu hawa jirani zangu hao.
Simba.
Kero itakuwa kero kubwa.
Tena kama wakishinda sasa afu umefungwa.
Balaa. Hilo balaa.
Na ukishinda wakafungwa wajiandae na balaa.
Na mimi nitafurahia kwamba hongera. Na mimi nimeona kwamba sisi wote hapa tunaingia katika michezo ya Jumamosi mpaka Jumapili. Tunawapiga hao Mwarabu nani bwana?
Shida kwao.
Shida kwao.
Mimi mwenyewe nakubaliana na wewe. Kwa mzee wangu ule uwanja sio ule.
Nisisemi mengi.
Mbona hata wengine wamezungumza, mimi nilikuwa najua una msimamo tofauti.
Uwanja ule wa Kimakonde.
Ule uwanja wa kina ndio.
Uwanja ule wa Kizalamu. Sasa nimeshampa mwenzangu Simba mimi uwanja ule, mimi kukabidhi mwenzangu wewe Mzalamu uwanja wa kwako, mimi kwetu Zanzibar.
Hivi Simba Wazaramo kumbe.
Eh bwana, kibarua
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Mimi nielewe kumbe Wazaramo, Wazaramo.
utanitafuta kesho.
So kesho.
Namba yangu, ngoja nikutajie namba.
Leo kwanza, leo kwanza.
Ngoja kwanza, ngoja nikutajie namba yangu.
Leo kwanza tumalize. Kumbe hawa Wazaramo. Hawa Simba Wazaramo kumbe. Hawa hawakufanyi chochote hawa. Hawa hawakufanyi chochote. Ni Wazaramo kumbe hawa. Ndio maana wana mambo mengi pale. Nimekuelewa.
Kumbe ulikuwa ulijui?
Ndio nimeshtuka sasa hivi. Ngoja sasa, ngoja. Hasa Wazaramo nyewe kabila gani sasa? Nyie Yanga kabila gani?
Sisi Wandengereko
Yanga Wandengereko?
na Wapemba.
Mmechanganya Wandengereko kidogo. Mbona wanacheka? Wanacheka nini hawa? Mzee wangu tumalize. Kwa hiyo wewe Zanzibar unaenda?
Na nakwenda.
Unakwenda. Unaenda lini sasa? Maana mechi Jumamosi.
Kesho Jumangapi?
Kesho Ijumaa.
Sasa ndio maana yake naondoka.
Kesho unaondoka Ijumaa. Ndio.
Namba yangu nakutajia namba yangu 06 888 9, ngoja ngoja 0 8 8 8 9 ziko ngapi hapo?
Sawa, nitajie. 06. Mzee wangu itaje vizuri hiyo. Ndio. 9 ziko 3, 8 ziko 3.
No, 2.
Sasa moja 9 9 9 0 6 6 na
Nimemwambia hivi 0 6 yani 0 6 8 8 8 ziko ngapi hapo?
8 8 8 8 ziko 4 hapo.
Tatu. Kijana wewe umesoma wewe.
Nimesoma mzee wangu.
Sawa, ziko tatu hapo.
Kwa 0 6 8 8 8 3 9 9.
Alafu weka 9 9. Alafu wewe utaipata namba hiyo.
Sasa nataka au ya container kweli?
Jaribu kupiga kama hujanipata.
Ngoja hiyo sio container hiyo.
Jaribu. Nasema hivi, jaribu kupiga.
Nijaribu kupiga. Ngoja tupige. Subiri tupige. Amesema container inaweza kaa container. Ngoja tupige. 06, ngoja 06 8 8 8 9 9.
Piga mwanangu.
Zimekamilika hizi.
Usiki msondo namba 5.
Hauna namba 5 inaita kawaida hii. Wacha. Hiyo nini mzee wangu? Tunaomba tusikie kwanza. Tunaomba ngoja watu waione kwanza. Waonyeshe nyuma, waonyeshe nyuma. Kwamba wewe sio mwananchi wa kubahatisha. Waonyeshe sasa mzee wangu. Burudani hiyo.
Gani hiyo?
Sio mchezo. Mzee umejipanga. Umejipanga. Hawa ndo Sikinde wenyewe sasa.
Kazi kweli kweli. Baba, nipe ruksa mzee wangu.
Basi naomba tumalizie jina mzee wangu. Nikija pale ni Maturubai niulizie
Mimi niulize Rashid Juma Lupanga au mzee wa Yanga Kiburugwa?
Rashidi Juma Lupanga. Wewe kama mkorofi kule Kiburugo, uongo? Wewe mkorofi sana kule Kiburugo.
Hapana, kwenye Yanga.
Kwenye Yanga, ukivuta kwenye Yanga.
Na lakini uwanja ule hapana, Mtwara kwa Ndolanga. Mkunya.
20.
Bwana nisaidie niondoke.
Mzee wangu sasa nataka uongee na wana Yanga ambao hawako tayari kwenda Zanzibar, yani wanaona uzito wa kwenda Zanzibar. Ongea nao wanakusikiliza muda huu.
Wanayanga wenzangu naombeni muwe watulivu. Wanayanga wenzangu naombeni muwe watulivu. Msiwe na wasiwasi.
Ndio.
Tunakwenda kuonyesha jambo. Msiwe na wasiwasi.
Ndio.
Tunakwenda. Haya maneno ya ndugu zangu mimi hao akina Ntimbuko msiyasikilize.
Mzee wangu
Msisikilize maneno ya akina Mtulia, msisikilize. Ushindi upo pale pale.
goli ngapi?
2.
Peke yake. Ngoja mzee wangu, mzee Mtimbuko ndo nani?
Bwana nisaidie.
Mzee Mtimbuko ndo nani? Mzee Mtimbuko ndo nani? Kuna mtu umemtaja Mtimbuko hapa. Au ndo huyu?
Naomba ruksa.
Haya mzee wangu. Sema Jumatatu uje.
Jamani, asanteni wanayanga, msio na wasiwasi. Msio na wasiwasi.
Sasa njoo uambie sasa kama unaendelea si uje hapa tumalizie. Wasisitize. Wasisitize sasa. Hawataki kwenda uwanjani.
Wata hao vijana.
Njoo kaa sasa wakuone. Kaa wakuone.
Bwana, hii ruksa yako imekuwaje?
Kaa wakuone sasa. Kaa wakuone. Kaa sasa wasisitize wana Yanga.
Huu mtihani huu.
Hawataki kwenda uwanjani.
Hapa kazi kulala mapema hapa.
Njoo sasa.
Hapa kulala mapema.
Mzee wangu dakika moja tu, moja tu.
Yule mwenzangu mbona ukuchukua hata muda masaa mawili?
Wewe umekuta tuko katikati pale.
Au
Njoo tumalizie hapa, uwasisitize wana Yanga wasiotaka kwenda uwanjani.
Huku nitafukuzwa leo.
Mzee wangu bwana anasema yeye atafukuzwa kwa ameamua kuomba akimbie.
Umeshachukua namba hiyo.
Nimeshaichukua tayari, inalia msondo.
Kazi njema. Sondo hilo namba 5 hilo.
Acha wewe.
Ukiona tini ondoka na mali. Imekuisha hiyo.
Ondoka na mali.
Ewe.